Na tukifululiza hadi kaunti ya Nakuru, wanawake kutoka Mau Narok, Njoro, kaunti ya Nakuru wanajipatia riziki kutokana na kuosha karoti ili kujikimu kimaisha. Wanawake hao wanakiri kutimiza mahitaji yao na ya wanawe ya kila siku kupitia kazi hiyo. Wanawake hawa hupata kati ya shilingi 1,500 na 2,000 kila siku.
Ruth Njeri amekuwa akifanya kazi hii ya kuosha karoti kwa miaka 2 sasa. Njeri anasema hapo awali alijitosa katika biashara zingine ila hazikuwa na mapato mazuri.
Nilikuwa nauza uji tu kwa hii mtoni, uji na chapo. Ndio ile biashara nilikuwa nafanya. Hiyo tu si ni kazi tu ya kuhustle hustle hivi hivi. Sasa nikafundishwa kazi ya kuosha carrot na nikaona ni poa.
Mama huyo wa watoto wanne anasema kuwa kwa siku huosha kati ya gunia 12 hadi 15 za karoti na kujipatia riziki ambayo imemwezesha kusomesha wanawe.
Saa hii ninafikisha hadi 2,000, 1,600, ikiwa kidogo ni 1,200.
Mwingine ni Emily Kadenje ambaye alijitosa katika kazi hii ya kuosha karoti miaka 10 iliyopita. Yeye hulipwa shilingi 120 kwa kila gunia la karoti.
Nakuja hapa saa 11 kutoka kwa nyumba ndio ufike hapo uone ndio uweze kuosha. Hii kazi madhara yenye iko naye ni baridi, sababu hiyo baridi wakati inakuingia tu polepole kwa mwili.
Margaret Kimathi, NTV.